Mama, kwa nini mama? Kwa nini? Mama, dadangu tena na maskini. Amka basi.
Mke wangu jamani, nishakusamehe kwa yote ulionifanyia. Bado nahitaji kuwa na wewe mke wangu.
Dada, amka. Mama, kwa nini umeniacha mimi mama? Dadangu.
Jamani, nabaki nyumbani. Nabaki peke yangu jamani. Mke wangu bado nakuhitaji jamani.
Ndugu zangu, kwa hayo mambo yaliyotukumba hapa nyumbani kwa muda mrefu, ni bora kumrudia Muumba wetu, kwani yeye ndio njia ya kweli na kumwamini kwa kila jambo.
Ni kweli kabisa shemeji yangu. Nguvu za giza zimenisumbua kwa muda mrefu sana, lakini sasa najisikia faraja moyoni.
Kwa Mungu kuna amani tele, ndugu zangu.
Shemeji, usijali. Kikubwa ni kumtegemea Mungu, kwani yeye ndio muweza wa yote.
Shemeji yangu, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sikutegemea kama nitairudia hali yangu na kuiona familia yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Binafsi nashukuru sana kwa uamuzi ambao umeuchukua. Naamini Mungu ataendelea kutubariki. Na kama tulikuwa tumekusana kwa namna moja au nyingine, naomba tusameheane, yaishe. Nafikiri Mungu ataendelea kutubariki.
Amina.
Hata mimi naunga mkono swala hilo.
Neema mwanangu, huyu ni kakako Isaya. Sikutambua kama siku moja Neema atamtambua kaka yake. Kwa kweli Mungu mkubwa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha mimi na mdogo wangu.
Shemeji yangu.
Shemeji,
Nina furaha kupita kiasi.
yote yataisha. Hata mimi na imeonekana.
Jamani, mpaka sasa hivi bado tu hamjajiandaa.
Tumeshamaliza.
Muda.
Milele amina.
Amina sana.
Jamani, nimesahau Biblia.
Subirieni hapo.
Wai, sitaki kukuacha.
Haya haya.
Afu funga huo mlango.